Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Mungu Hana Makosa. Naam, Mwenyezi Mungu mlaze mahali pema mama yangu ambaye ndiye alikuwa msaada wa pekee aliyehakikisha ananipigania, lakini pia wale wote waliohusika na kifo hiki, toa hukumu kwao, ewe Mwenyezi Mungu. Yote ni mipango yako na wala hustahili kulaumiwa kwa kiasi kikubwa. Sema chochote juu ya maisha yangu mimi ninayeonekana tofauti na wengine. Maneno hayo yalinitoka huku machozi nayo yakishuka kwa kasi mno. Wachache walinipa pole, lakini wengine ndiyo kwanza walikuwa wakifurahi mno. Sikusema lolote lile zaidi ya kutazama tu. Mazishi yaliisha na mambo mengine yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Ni baadhi ya wanafunzi walichanga rambirambi zao kama kunipa pole, lakini wengi wao wakiwa wamekaa mbali mno juu yangu. Kila kile kidogo nilichokipata nilimshukuru Mungu kwa kuwajalia wale wanafunzi waliojitoa kwa ajili yangu na kujua kuwa nami ni mmoja kati yao. Wakati wa shida za wanafunzi wengine nilijitoa kwa moyo mmoja, japo nilikuwa natengwa kwenye shughuli kadha wa kadha, lakini michango yangu hawakusita kuikataa kama walivyokuwa wakinikataa mimi. Niliamini pesa waliweka mbele, uhai wakaweka nyuma. Miaka ikayoyoma, hatimaye nikafika kidato cha 4. Lakini tangu kufa kwa mama yangu, baba alizidi kunipenda maradufu mno. Kila nilichohitaji alinipa, hata kama kingekuwa mbali angekifuata tu, lengo nikipate. Nilianza kusahau kabisa kama mimi nilikuwa sina mama, kwa maana mapenzi ya baba kwangu sikuwahi kuyachukia. Nilifarijika kila wakati. Siku moja nilipokuwa natoka shule muda wa jioni kama saa 12 hivi, nilikutana na kijana mmoja mtanashati sana. Alinisimamisha kisha akaniuliza maswali kadhaa tu. Samahani binti, nadhani wewe ni mwenyeji hapa. Mimi ninaitwa Musa, ninatoka huko Dar es Salaam. Nimekuja hapa, kuna mwenyeji wangu ambaye ni mzazi wangu, anaitwa Tumbo, yaani kirefu chake ni Tumbo Liamu, lakini sifahamu wapi yupo kwa hili eneo. Je, unaweza kunisaidia hapo dada yangu? Aliniuliza huku akisubiri jibu langu kama naweza kutoa msaada au la. Mtu aliyemtaja alisema Tumbo. Ah, huyu si baba yangu huyu. Sasa nifanyeje hapa? Je, kama huyu ni polisi, nikimtaja baba kama amefanya makosa, napo nitakuwa nimemweka matatani baba yangu, hata na mimi mwenyewe pia. Da, what can I do here? Nilijisemea kimoyomoyo huku nikiwa kimya tu. Ah, vipi dada yangu, kuna shida yoyote au mtu huyo unamfahamu labda? Akaniuliza. Hapo alinisogelea karibu, kisha akanishika mkono wangu wa kulia. Nikautoa mkono kwa nguvu, kisha nikaondoka upesi na kwa kasi sana bila kutoa jibu lolote kwake. Niliona ule ungekuwa wakati mgumu kutoa msaada, kwa maana huenda labda baba yangu alikuwa mtu mbaya, alishafanya kazi serikalini kisha akaacha. Sasa niliingiwa na wasiwasi kidogo, kama nimempoteza mama na nimpoteze na baba tena, hakika ingekuwa ngumu kiasi fulani hivi. Nilipofika nyumbani nilimueleza baba hali halisi niliyoiona kule njiani, lakini hakunijibu kitu. Alichukua viatu vyake alivyokuwa amevivua kisha akavivaa. Hakuongea lolote lile, aliondoka upesi upesi sana. Sikujua wapi alipokuwa akielekea, lakini nilipaswa kusubiri nione nini kilichokuwa kinaendelea kwa baba yangu mzee Tumbo, ambaye niliamini kuwa nimemuokoa na kijana yule hatari. Huenda alikuwa polisi kabisa. Sikupenda matatizo yazidi katika uso wa dunia hii. Muda mchache baadaye baba alikuja nyumbani akiwa na yule mgeni ambaye mimi niliamini kuwa anaweza kuwa polisi, lakini kumbe haikuwa hivyo.
Kwa maana kama angekuwa polisi wasingeweza kuja nyumbani, huku wakipiga stori kwa pamoja, misiri ya watu waliokuwa wanafahamiana kabisa. Sasa hapa ndipo nilipoona kuwa aibu kubwa inafuata juu yangu, kwa maana nilishindwa kumsaidia yule mkaka, nilishindwa namna ya kuongea, lakini sikusema lolote lile. Nilikaa kimya mpaka pale baba alipoanza kunitambulisha. Sikuwa na wasiwasi tena, kwa maana mtu yule nilielezwa kuwa alikuwa kaka yangu, lakini aliondoka nyumbani muda mrefu kabla hata ya mimi sijazaliwa. Jambo hili nilikubaliana nalo, kwani hata mama alishawahi kunieleza kuwa nilikuwa na kaka. Tulikaa naye pale nyumbani. Heshima yangu kwake ikawa kama kaka tu, na muda mwingi alipenda sana kunieleza kuwa nizingatie masomo na masuala mengine ya kidunia nijaribu kuachana nayo, nisiyafikirie kabisa katika upeo wa kichwa changu. Niliyaelewa sana maneno yake na nilijua nini anamaanisha. Baada ya kumaliza mitihani yangu ya kidato cha 4, kaka aliniambia kidato cha 5 ingekuwa ni bora ningeenda huko mjini na ningepata elimu bora kuliko hata hii ambayo niliyokuwa naipata kwa wakati huu huko kijijini. Nilifurahi mno, na furaha yangu kubwa ni kwenda kuwaona wale albino wenzangu ambao walikuwa wakisoma huko mjini. Lakini sikujua kuwa mikoa mingi na mijini na sio Dar pekee. Lakini kwa kijijini ukisema mjini, basi hapo utakuwa unamaanisha Dar es Salaam. Ndugu msikilizaji, wakati uliwadia na moja kwa moja tulienda mjini, lakini hakukuwa mjini kama nilivyotarajia. Hii ilinionyesha katika baadhi ya vyombo vya habari, haswa haswa redio, ambapo mara kadhaa walitaja sana vituo vyao vinapopatikana na kineo yale yale. Nilitaka kuuliza hapa ndo mjini, lakini nafsi ilisita kabisa. Siku mbili baadaye nilimsikia kaka yangu akizungumza na simu, lakini kwa sauti ya ukali sana iliyosababisha kutoelewana baina yake na watu ambao alikuwa akizungumza nao. Nilimuona kuchukizwa sana na jambo lile, lakini hakutaka kuniweka wazi hata kidogo. Alinisihi niachane nalo tu na tufuate mambo mengine. Pale nyumbani palikuwa na watoto wawili wa kike na mama yao ambaye nilimuita wifi kwa wakati ule, na wale watoto waliniita shangazi. Siulaumu huo mkoa ulionipokea kama mgeni, au siwachukii watu walio ndani ya mkoa huo, bali na wachukia wale waliojaribu kututenda sisi walemavu wa ngozi na kuweka tofauti kubwa kati yetu na wao. Mkoa huu ulinipokea vyema, lakini baadaye ndipo machozi yangu yalipotoka kwa wingi, tofauti na mikoa mingine. Ah, Mwenyezi Mungu, nawapenda sana watu wa mkoa ule, lakini nawachukia wale waliojaribu kutuangamiza sisi tusio na hatia ndani na nje ya ulimwengu. Viungo vyetu vilikatwa na sehemu za siri kwa wanaume. Jambo hili lilikuwa kikwazo kikubwa mno kwenye nafsi yangu. Nilijisemea mara kadhaa kuwa kama ningelikuwa na nguvu, basi ningejitahidi kupambana na wote wanaoendekeza tamaa ya utajiri kupitia viungo vyetu. Siku moja nilitoka nyumbani kuelekea sokoni kununua baadhi ya mahitaji muhimu ambayo yalihitajika sana nyumbani. Nilipokuwa njiani, nilikutana na watoto wadogo wa kiume waliokuwa wakicheza mpira kibarazani. Waliponiona walisitisha kucheza, kisha wakaanza kunishangaa mimi. Mmoja kati yao aliwaeleza wenzake wanitazame mimi niliyekuwa ninapita barabarani. Baada ya kuniona vizuri, hapo mioyo yao ikafurahi sana kwa kicheko kikubwa. Muoneni zeruzeru yule. Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati wale waliokuwa pale kibarazani. Neno hili liliniuma sana, nikasimama kwa kuwavutia hasira mno, lakini nilishindwa kufanya lolote kwa sababu ya kujawa na huruma kwa watoto wale ambao naweza sema kuwa Bado akili zao ni ndogo. Sikuwafuatilia, niliondoka, lakini huku nyuma bado walizidi kunizomea tu. Nilipiga hatua kama 10 mbele. Hapo ndipo nilipokutana na kisanga cha maneno mazito kutoka kwa watu wazima, sasa na sio watoto tena. Walinisema vibaya mno, lakini neno kubwa zaidi walilolizungumza, walisema kuwa mimi ni mtaji wa maisha na biashara ya kudumu. Kwa kweli sikuelewa kabisa waliamaanisha nini hapo mwanzo, lakini kwa sasa najifunza mambo mengi zaidi juu ya wanadamu. Nilifika sokoni, nikanunua nilivyohitaji, kisha nikaondoka. Nilibadili njia ya kupita, lengo nisikutane na wale watoto pamoja na wale wamama wanafiki sana waliodiriki kuniita mimi mtaji. Walau kupika viazi au magini na vinginevyo walikuwa wanafahamu. Ilikuwa dharau mno, lakini sikuwa na namna ya kufanya. Ndugu msikilizaji, dunia ina mambo sana, lakini salama sana dunia hii, ila binadamu sisi ndiyo tunaivuruga kwa hakika. Nilipokuwa njiani kurudi nyumbani, nilikutana na wakaka wawili waliokuwa na miili iliyoshiba ipasavyo. Walikuwa wanakimbia kwa kasi sana. Walipofika kwangu ndo ikawa breki yao ya kwanza, au ndiyo waliposimama. Nilitetemeka sana. Wakanizunguka huku akiwa na jazba kubwa juu yangu. Mmoja alikuwa ameshika panga kali sana, lakini nami nilikuwa na kisu kikali ambacho mara nyingi mama alinieleza kuwa ninapoona mtu wangu wa muhimu au mimi mwenyewe ninapokuwa nipo katika matatizo, basi kama hakuna silaha niitumie ili kutoa msaada au kujipa msaada mwenyewe. Sikujua la kufanya mbele ya wababe hawa waliokuwa hawazungumzi lolote, lakini waliokuwa na hasira sana, huku jasho zikiwatoka kwa kasi mno. Ghafla mmoja akaushika upanga wake na kuniita jina langu la kuzaliwa na lile walilozoea kutuita sisi walemavu wa ngozi kuwa zeruzeru. Ndugu msikilizaji, dunia hii inatupenda mno sisi wanadamu, ndiyo maana Mungu alituzawadia, lakini sisi binadamu hatupendani wenyewe hasirani. Naomba usikie tu mkasa huu, lakini usiombe ya kukute aliyonikuta mimi. Hakika utaumia sana. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi hii iitwayo Mungu Hana Makosa. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii. Ni kalamu ya mwandishi Jackson J. Kihimbi. Bila kunisahau mimi msimuliaji wako wa siku zote Abra Tuesday. Unaweza kunipata kwa nambari za simu zifuatazo: 0679 40 40 24. Na mwandishi wa simulizi hii Jackson J. Kihimbi anapatikana kwa nambari za simu zifuatazo: 0676 012 561. Kwa heri.